Nataka nikwambie kwamba hii siri hajawahi kukwambia mtu yeyote. Unapomsahau ex wako kwa mazuri, umemtengenezea mindset ya kuanza kukutafuta na kukumbuka kwa mazuri. Unapomsahau mtu unayempenda, ni sawa umetrigger ile memory yake ya kuanza kukumbuka mazuri yote yako. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unahisi kwamba ili mtu akukumbuke, akumisi, akupende, akuthamini na awe tayari kukimbia na kurudi kwako ni kumweka karibu, kuzidi kumng'ang'ania na kuzidi kumfata na kumfuatilia. Lakini leo nataka nikwambie, hayo yote umeyafanya kwa muda mrefu tu, lakini haujapata matokeo yote. Sasa kwa nini usibadilike? Kwa nini usiamue kuchange? Maisha hayahitaji muda mwingine kuwa stagnant wa kitu kinachokuumiza, kushikilia kitu ambacho hakileti matokeo, kuzidi kuteseka na wakati kuna option. Maisha yako muda mwingine hayahitaji kulewa kwa kitu kahisi ndo njia ya kutatua, kumbe ni kujiumiza. Inawezekana umeshalewa naye, umeshampenda kupitiliza, ukahisi hivi nikimweka mbali kwesi ndo atanisahau, nitafanyaje mimi? Siwezi nikakubali kuishi bila yeye, siwezi nikakubali kuishi bila hata kumtext kwa siku. Lakini nataka nikuulize swali, je, umemtext mara ngapi anapuuza message zako? Umemtumia message mara ngapi anakujibu shit? Umefanya kila jitihada gani ya kumrudisha, lakini mpaka leo hata haujamsogelea, mpaka leo amezidi kukuchukia, mpaka leo anazidi kukunyima nafasi. Je, ina maana unataka uzidi kuchukiwa? Jiulize swali, maisha yako muda mwingine usishikilie kitu ambacho hakileti matokeo. Usishikilie kitu kwa sababu ya hisia. Chukua maamuzi ambayo inawezekana ni magumu, yanaumiza kwa wakati, lakini yatakupa matokeo makubwa hapo mbeleni. Ndio maana nakufundisha leo, mpenzi anayekutesa, anayekuumiza, anayekusumbua, anayekuchukia, asiyekupenda, usimshikilie, usimbembeleze, usimfuate, wala usimfanye jambo lolote la kuonesha kwamba wewe bila yeye, amini yeye, wewe bila yeye hauwezi ukaishi. Wewe una moyo, una feeling, una nafasi ya kuwa mtu bora wa thamani ambaye hatoteseka hapa duniani. Maisha yako hayahitaji kushikilia jambo ambalo halileti matokeo, bali unatakiwa ushikilie jambo ambalo una uhakika nalo. Maisha yasiyo na uhakika ni maisha ya kubeti ambayo yatakuchelewesha kupata matokeo. Maisha yako yanahitaji kwenda na uhakika. Na muacha ex wangu, na mharibu ex wangu, na muondoa kwenye maisha yangu, na mfungua, na muondoa kwenye moyo, na muondoa kwenye akili, na muondoa mdomoni, na muondoa kwenye jicho, na muondoa kwenye masikio, na muondoa kwenye kichwa changu, na muondoa kwenye moyo wangu, na mtupilia mbali. Unapofanya hivyo leo, nakupa uhakika ex yeye ataanza kukuleta kwenye akili, kwenye moyo, kwenye fikra, kwenye mdomo, kwenye pua na kila mahali utatawala akili yake. Hiyo ni mindset ambayo watu wengi wanahisi ni mahesabu yasiyofaa, lakini ndio mahesabu makubwa ya kumfanya ex wako akujute kwa nini alikuacha, akumisi kupitiliza, uongeze mvuto na thamani kubwa kuliko kawaida. Inawezekana sawa unateseka kwamba ex wako mara ameoa mpenzi mwingine, kwa nini unahangaika naye? Nataka nikupe uhakika leo, ukiacha kuhangaika naye, hata kama ameoa, ukiacha kuhangaika naye, yule mwanaume au mwanamke aliye naye atamwacha siku hiyo hiyo na atakuja kwako. Lakini ukianza kumhangaikia, ina maana ataona kumbe wewe huna thamani, mbona ngoja nikomae na huyu. Watu hapa duniani wanatafuta kitu chenye thamani, chenye hadhi na kitakachowafaa kwenye maisha. Ndio maana kila siku unapambania ex wako kwa sababu unahisi ni wa thamani kwenye maisha yako. Lakini asingekuwa wa thamani usingempambania. Ndio maana sasa ili uweze kumpata, muondoe ile thamani, ndio ataanza yeye akuone wa thamani na atakufuata. Siku zote hapa duniani watu wanafuata kitu chenye thamani. Lakini kitu chenye thamani ili ukipate usikifate, wewe kivutie tu, kitakuja chenyewe. Tengeneza mazingira hapa duniani uwe ni mkubwa kuliko kitu chochote.
Uwe ni wa thamani kuliko kitu chochote. Uwe ni mtu bora asiyetetereka kwa jambo lolote, hata kama muda mwingine ukiona mifukoni huna pesa, ukiona kwenye mahusiano yako yanalegalega, ukiona sasa hivi umri unakwenda kujapata mchumba, lakini leo nataka nikwambie wewe ni bora zaidi ya mchumba, wewe ni bora zaidi ya mahusiano, wewe ni bora zaidi ya fedha, wewe ni bora zaidi ya kitu chochote unachokijua hapa duniani. Vile vyote vimeumbika kwa ajili ya kunyenyekea wewe, kukuvutia, yani kujitengeneza ili vikupe sifa na kukuona wewe ni wa thamani. Usianze kuvutiwa na kunyenyekea kwa vitu. Acha vitu, watu, mahali, sehemu na kila kitu kinyenyekee kwako. Wewe tu tengeneza mvuto wako na maisha yako yatazidi kupanda viwango. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.